KDB, nina mimba yako.
Tusifanyane watoto wadogo na tusifanyane mapunguani. Kweli unaujua hiyo mimba ni ya nani?
KDB, kwani lakini unataka kukataa mimba?
Mimi sikatai mimba, lakini ukweli kuhusu hiyo mimba wewe unaujua.
Hii mimba ni ya kwako.
Nishakwambia ukweli wote kuhusu hiyo mimba wewe unaujua, na mimi ukweli wote mimi naujua. Usitake kunidanganya.
Kuanzia muda wote huo ndo unarudi sasa hivi? Dada, niache tu. Niache nini? Yaani muda wote huo kweli nimekaa hapa na kusubiria masaa mangapi? Kipi ulichokuwa unakiongea huko?
Dada, amekataa mimba. Yaani hapa hata sielewi cha kufanya.
Hivi unafikiria wanaume ni warahisi rahisi tu naenda KDB na mimba yako unamletea letea upole eh? Eti huo upole unakuponza mdogo wangu. Lakini umezidi, nilikwambia hayo mapenzi yenu hayo kuficha vibarazani sijui wapi, ipo siku atakuponza ukaniona mimi mjinga. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Aya sasa kaikataa, tunaifanyaje hiyo mimba? Tunaitoa au tunaipeleka wapi? Eh? Naongea na wewe nijibu.
Mimi hata sielewi hapa.
Hasa wewe na huyo mshenzi mwenzio mtaelewa. Subi mimi mwenye nitamfuata. Yaani mimi mwenye na miguu yangu hii namfuata.
Bwana mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna vitu nataka tuongee sisi kama wanaume. Najua ni mdogo wangu. Kikubwa zaidi ambacho nimekuita hapa ni kwa habari yule binti mwenye mimba. Ninachokuomba zaidi, nahitaji yani ukubali kwamba ile mimba ni ya kwako. Kitu kingine ambacho nataka ni unisaidie au nikwambie kuhusu ile mimba kwamba mimi nitahudumia mimi mwenyewe kila kitu, ila nitakuwa nahudumia kupitia wewe. Nitakuwa nakupa hela wewe, afu nampelekea yeye. Yanaomba sana unisaidie katika hilo, na imani hutaniangusha.
Laza, kwa hilo siko tayari kukusaidia. Na ile mimba mimi nitaendelea kukataa, sio ya kwangu.
Mdogo wangu, ninachoomba kwa ile mimba, mimi ndo nitakayelea. Nitakuwa nakupa hela wewe, unampelekea yeye, ili mradi tu yule mwanamke yule binti asikae ovyo. Umenielewa?
Nishakwambia siko tayari. Ile mimba nitaendelea kukataa, sio ya kwangu. Na kama kigezo ni undugu wetu, sio kwa ujinga kama huu.
Sikiliza mdogo wangu. Kwa unapokataa wewe ile mimba, unataka ile mimba iweje? Mimi na wewe ni damu damu. Kwa unataka ile mimba aende akatoe?
Nishakwambia blaza, mimi siko tayari, siko tayari, siko tayari.
Mapenzi ni nafsi mbili zilizopendana, kukubaliana na kuaminiana, raha sana. Na ukweli Wa dhahiri mkitazamana, mioyo kudundana, hata nyota kufanana, la sana. Ila maumivu hujaga hivi, mkitukanana, mkishagombana, mwaipa chansi nafsi ya jirani, inaweza jenga au kubomoa. Ah, hivi haujui hawani mwenzako ameniacha tabani.
Inaniuma zaidi, penzi moto limekuwa baridi, umekuwa gaidi, nini chanzo cha usaliti? Haya maumivu ya mapenzi yatapita, nipone nisahau, yatakwisha. Haya maumivu ya mapenzi yatapita, nipone.
Kwa Blai, unafeli tena pakubwa. Wewe ya kufanya nenda kapasuke. Pasuka kila kitu tuone. Pasuka hapa tuone ya ndani, tuone ulimi, tuone wapi. Yaani tuone maneno yako, wewe unafeli wapi? Kwani ukae na maumivu ambayo yanakutesa? Wewe nenda kapasuke, yaani pasuka kweli kweli. Nachomaanisha kwamba tuone hata mavi yamekaaje, yani utumbo umekaaje, kila kitu kijitenge peke yake. Kwa nini ukae na maumivu ambayo yanakunyanyasa? Wewe sikia, yaani habari zimezagaa hapa, hamna asiyejua. Sisi kama kule wauni imekuwa shereko. Ah, yule mwamba, ah, yule mwamba, mpaka watoto wanakuzomea. Aibu gani hii? Jasho la wengine, wamenesa wengine, wamekurukuka wengine, afu upewe kesi. Oa, mimi nachomaanisha usifunge unielewi, ni kuhusu yule binti ile mimba. Inaniuma sana kusikia mwanangu, yani unapewa mimba ambayo sio ya kwako.
Bro, acha kufuatilia maisha ya watu.
Oa, sikia, kwa hiyo sasa nakufuatilia maisha yako. Yaani mimi kukupa ukweli na kufuatilia. Oa, sikia, usipindishe lula, nyosha lula. Nenda kamwambie dada yake kwamba ile mimba ni ya mtu fulani. Sasa unaficha nini? Kila kitu kinaeleweka. Yaani mimi nakusaidia, nakupa ushauri, maushauri tena sio ushauri, maushauri. Oa, unafeli pakubwa sana. Najua ukimweleza yule mtoto atakung'ang'ania wewe. Anakuona bado kabichi kabichi, ataingiaje kule asha yakoroga. Kwa hiyo anachotaka ang'ang'anie kwako wewe. Wewe nenda kachanike. Mimi najua hata kama ukinuna hapo kweli unaingia. Usifumbie macho bwana.
Ila wewe mwanaume mwanangu, angalau sio kavalishwa dera.
Ah? Basi fresh mwanangu, hata kama unanitukana lakini ukweli ndo huo. Yaani kama umeshindwa kupasuka mimi nitakupasukia huko huko.
Sasa shemeji.
Salama. Hivi shemeji, kwa nini unaikataa mimba lakini ya mdogo wangu?
Hapana. Mimi sijaikataa mimba. Na sio kwamba nisimpende mdogo wako. Mimi nampenda sana. Ila yeye tu ameshindwa kuwa mwaminifu kwangu.
Sasa shemeji, ukiniambia mimba sio ya kwako wewe, na ingali wewe na mdogo wangu ndio najua yeye na yeye mpo kwenye mahusiano, na kingine huaga na kuonaga naye mara nyingi sana. Yaani unavyoniambia mimba sio ya kwako unanichanganya.
Ni kweli tuna mahusiano muda mrefu. Lakini mimi na yeye tumekutana kimwili na wiki mbili tu zilizopita. Na mimba yake yeye ina mwezi mmoja. Hiyo mimba ni ya kwangu kweli shemeji?
Ila shemeji, hilo nilikuambia kuanzia mwanzoni. Mdogo wangu ana shida 1 2 3. Ukakubali sawa, nitamrekebisha. Leo hii shemeji wa kuniambia maneno hayo kweli?
Kweli wote yeye anaujua. Hata mimi pia ukweli naujua. Ila nipe muda kidogo nifikirie. Nitakwambia ukweli wote.
Natumai ushamwambia dada ukweli kuhusu hiyo mimba.
Nishakwambia mimba sio kwako, mbona unang'ang'ania?
Wewe unaleta habari gani hizo? Hem, nenda kafungue kwa dada yako mwambie mimba ni ya kwangu. Na siku zote mimba ya muuni haiwezi kudhulumiwa. Hem, acha hizo ngonjera. Nishakukataza. Pigo za hivyo sifagilii. Na ukitaka nifagilie tutakosana. Situmie amri wala nini. Nenda kazungumze ukweli. Hiyo mimba ni ya kwangu.
Mbona wewe uelewi? Nishakwambia mimba sio kwako. Mwenye mimba yupo, upo.
Kumbe unielewi eti? Yeye unachotaka hapa tumwage damu, tumwage chochote hapo kionekane, si ndio hivyo? Sitaki kumwaga razi, sitaki kumwaga damu. Nachokitaka ukamwambie dada yako ukweli. Hiyo mimba ni ya kwangu. Haina mbembe mbembe. Sijui unanielewa? Afu sikia. Mimi mwenzako hapa kichupa kimejaa.
Nikapunguze uzito.
Sitaki. Naomba uondoke. Dada.
Mbona hai hai, usalama upo kweli?
Niambie kilichokufanya unisimamishe ni nini?
Ile mimba ni ya mtu wako wa karibu.
Mtu wangu wa karibu.
Ndiyo, mtu wako wa karibu. Tena ni Kimaka mpenzi wako.
Kwa nini umezichezea hisia zangu? Kwa nini umepoteza muda wangu? Leo unakuja unatembea na mdogo wangu unampa hadi mimba. Kwa nini?
Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Kipi umekikosa kwangu?
Naomba nisamehe.
Ni kipi umekikosa? Muda wote na saa wote unaonihitaji nakuja. Kwa nini umenifanyia hivi?
Nisamehe mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Nisamehe.
Siwezi. Ndio mwanaume ni mshenzi, yaani wewe ni mshenzi, ni mshenzi wa mwanaume, siwezi tena. Kwa nini? Kwa nini umecheza na hisia zangu?
Ni kweli dada unachosema.
Kwa nini siku zote hukuniambia? Umekaa kimya. Namfuata mtoto wa watu njiani, namuuliza kwa nini anakataa mimba yake. Kumbe mimba ni ya huyu mshenzi mmoja huyu, hujaniambia kwa nini?
Dada, niliogopa, aliniambia nisiseme kuwa na mimba yake.